Tulikuwa tunaongelea kipengele cha kwanza katika kutekeleza jukumu la kufanya dealing ambalo tukasema na kwamba kutrade kama principal. Jukumu la pili katika hiki kipengele ni to warehouse inventory. Wanapenda kama terminology inaweza ikachanganya kuiandika katika lugha ambayo unaweza ukawa unajisomea sehemu nyingine ukakutana nayo usije uka panic. Wanasema kwamba mimi siko chini ya Baraza la Kiswahili kwamba labda niendeleze Kiswahili. Hapana, sio jukumu langu hilo, ila mi jukumu langu ni kukufundisha wewe katika lugha ambayo utaielewa sokoni. Wakati mwingine ukisema kwamba tulifanye Kiswahili inaweza ikatutaka tuwe na misamiati ambayo wakati mwingine hatuna, lakini tunamaanisha nini sasa to warehouses inventory? Maana yake ni kwamba dealer anaweza akahold risk kwa muda. Dealer ana hold risk kwa muda pasipo kuweza labda tuseme kama tulivyoona pale kwenye principle kwamba wakati mwingine inatokea sasa, ama tunapoongelea dealer tu, tuseme hata wakati mwingine kwamba inatokea sasa kwamba dealer amezichukua zile tulisema bondi. Baada ya kuzichukua zile bondi, maana yake kakaa nazo yeye temporary, ame hold inventory ya bondi. Maana yake riski iko kwake, riski ya zile bondi kwamba umezinunua zinaweza zikashuka bei zikafanya chochote, ziko mikononi mwako. La maana yake hicho kitendo sasa ni tunasema to warehouse inventory, kuzichukua zile inventory kwa muda pasipo kupaniki na kutaka kuzi offset ndani ya muda mfupi, kwamba anazichukua zile inventory, amezichukua zile bondi, kwa maana ya hapa amezichukua zile bondi, kakaa nazo yeye mwenyewe, kazihold, kaziweka warehouse, tunaitaga nini, bohari, kazihifadhi yeye mwenyewe inventory kwenye akaunti yake, maana yake kazibeba riski. Inventory tunamaanisha nini hapa? Ni ile position ambayo dealer kaibeba kwa kutumia akaunti yake ile, au tuseme ile trade ambayo dealer kaibeba kwa kutumia akaunti yake. Hiyo trade inaweza ikawa inahusu nini ama inahusisha nini? Inaweza ikawa inahusisha bondi ama inahusisha forex exposure ama inahusisha labda ana trade labda futures market, tuchukulie labda gold, labda umeinunua kwenye futures ama umeinunua kwenye spot forex, whatever. Hicho kitu ulichokitrade maana yake ndiyo inventory. Maana yake sasa wewe umekibeba hicho kitu kwa kutumia akaunti yako mwenyewe. Sasa pale, kwa nini sasa hiki kina umuhimu? Kwa nini hiki kitu ni cha muhimu? Kwa sababu dealer kama hatafanya hivi, kama hata hifadhi, kama hatachukua, hatafanya hata warehouse hizi inventory, sijui tuseme hivyo sasa, dealer kama hata warehouse hizi inventory, Kila trade ingehitaji kupata perfect match, kwamba ingehitaji kila anayebuy angehitaji kupata seller, kila anayetaka kusell angehitaji yeye mwenyewe sokoni itokee coincidence ya buyer yuko pale anasubiri ama awepo buyer. Kwa hiyo kila trade sokoni ingehitaji perfect match. Kwa hiyo sasa na lakini pia kwa sababu trade zinaingia kwa ukubwa tofauti tofauti, tukiachana na trade zetu sisi retail, zinaingia kwa ukubwa tofauti tofauti za interbank, manake tungekuwa tukipata constantly gaps za kutosha, soko lingekuwa linaruka juu, linaruka chini, kwa sababu hakuna mtu anayeabsorb hizo oda, hakuna anayeabsorb hizo oda. Kipindi nikiwa nasoma wildlife, nilikuwa tukisoma haya manini haya wetland, tunasema kwamba wetland ziko kama sponge ya kuweza kuabsorb maji labda yanatoka kwenye mito hii labda ya mvua, yanaenda yanajikusanya kwenye zile wetland, alafu zikishajaa sasa zenyewe ndio zinaanza kuyatoa taratibu ambayo yamezidi ile surface ya pale. The same kwa huyu dealer sasa, tuseme kama naye kakaa kama sponge ya kuweza kupokea hizo oda, sio kwamba yeye atasubiri na yeye ajae kama zijae kama wetland, no. Yeye anazipokea zile oda, kisha anaanza sasa kuzitema tofauti tofauti, kuzichannel tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa, kama tusingekuwa na dealer, maana yake biashara ingekuwa ya ajabu ajabu sokoni. Maana yake hata vile vitu ambavyo tulikuwa tunaziona kwa market maker kwamba ile immediacy nayo isingeonekana. Kwa hiyo cha muhimu kabisa ni kwamba warehousing inventory haihitaji dealer afanye awe na directional bias kwamba ninachukua hii oda kwa sababu hii oda ya buy kwa sababu najua hii inventory itapanda. Hapana, sio jukumu alilowekwa kulifanya. Lakini pia haimaanishi kwamba zile hizi inventory anapozichukua haimaanishi ni kwa ajili ya kufanya long term investment. Hapana, hivi vitu vyote vinafanyika temporary tu. Hayupo kwa ajili ya kutrade. Nilisema siku ile kwamba yeye dealer hayupo kwa ajili ya kutrade kwenye kupata uelekeo sahihi wa soko, hayupo kufanya analysis ya kutafuta uelekeo sahihi wa soko. Zamani wakati nilikuwa sijaelewa elewa haya mambo, nilikuwaga ninafuatilia labda kwenye magrupu labda nani hii benki naipenda inaitwa Goldman Sachs, labda inatoa nani uchambuzi wake, wanasema labda kwenye news hii labda the Fed watapandisha interest rate, sijui watafanyaje. Nilikuwaga naamini sana kwamba watafanya hivyo kwa sababu imefanywa na taasisi kubwa huo uchambuzi. Lakini kwangu mimi hata kama ulikuwa na vigezo vinanikatalia, naamini kwamba wao wako sahihi. Ukija kuangalia soko linafanya tofauti. Wanasema gold labda itaanguka kwa sababu labda kimetokea hiki na hiki na hiki, gold haianguki. Nikasema sasa hawa jamaa mbona kama wanaenda upii kila wakati? Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba hawa jamaa hawahitaji kujua uelekeo sahihi wa soko, kujua directional bias.
ili waweze kuingia sokoni. Wao hawa kazi yao kubwa kabisa ni kubalance inventory za kazi zao kubwa kabisa tuiteje kwamba ni kutumia nini balance sheet yake kuiongeza mzigo, kuiongeza bidhaa, kisha uzitoe hizo bidhaa kwa ajili ya kuliwezesha soko. Kwa hiyo ukiona kwamba sokoni ni kama kumepanic hivi, juu chini, juu chini, maana yake ni nini? Dealer aidha alikuwa amejaza upande mmoja, aidha amejaza pesa au amejaza inventory ya asset hiyo ambayo wewe unaifuatilia. Kwa hiyo sasa anataka kubalance. Kama alikuwa amebuy, labda muda wake wa kuibuy, wa kuihold ile inventory umeisha, anataka arudishie. Kama labda alikuwa amesell, maana yake muda wake wa hiyo sell yake imeisha, anataka abuy back. Maana yake yeye kazi yake kubwa kabisa ni kubalance mambo yake. Ni kama tuseme, tuchukulie tena hawa watu wa nini hawa M-Pesa, sijui nini, mobile money hawa, kwamba yeye hahitaji kujua kwamba shilingi itapanda ama shilingi itashuka. Yeye anachohitaji kuwezesha zile transaction kwa kupitia nani alionayo, mtaji sijui alionao. Kwa hiyo sasa mkitokea wa kuweka sana ama wa kutoa sana, baadaye bana nahitaji labda walifululizana sana wa kudeposit, nahitaji na wa withdraw kwa sababu labda sijui float labda imejaa, nahitaji niwe na cash. Huyu naye ndio kazi yake huyu dealer kutengeneza nini, kubalance akaunti yake katika huo mfumo kwamba nimezidisha float, sasa hivi nahitaji niwe na cash. Hapa tunaongelea inventory kwamba inventory akaunti yangu inatakiwa ibalance labda kiwango cha gold labda tani 1, lakini sasa hivi tuna tani 1.5. Hii nusu hii hapa sitaki kulala nayo, natakiwa niwahi kuitoa. Maana yake aliabsorb ile oda ya gold, lakini anahitaji sasa kuitoa, kuidistribute. Kwa hiyo sasa what if hapati sasa wa kupea naye, maana yake anahitaji ampate dealer mwingine, a market maker mwingine ambaye amequote price ambayo sasa ataenda kupea naye pale. Kwa hiyo sasa price ataipeleka juu, ataipeleka chini kwa ajili ya kuseek liquidity. Liquidity sasa kwa maana ya kwamba counterpart mwingine ambaye kwake yeye balance, kwake yeye kapungukiwa na hizo gold ambayo wewe umezijaza, lakini mwenzako kapungukiwa na gold. Kwa hiyo sasa watahitajiana. Kwa hivyo si kwamba anayetafutwa ni retailer. Sisi tunajiweka tu kwenye njia zao, tukifumuliwa pale, si kwamba alikuwa anatutaka sisi. Kadola 10,000 kako, kadola 5,000 kako ni sijui hata kama ni katone kanatosha kuwa katone. Hapana, hawa jamaa transaction ni kubwa kubwa sana, kubwa kubwa sana. Kwa hiyo sasa sisi usahihi ni kutokusimama kwenye njia zao. Usahihi ni kuwaelewa wanapokuwa wakifanya hiki, basi mimi natakiwa sasa nijiposition. Tunasema kwenye msafara wa mamba kenge wapo. Wakati mwingine unamkuta kenge yuko bize kana kwamba yeye ndio anaongoza msafara, lakini kumbe hajui hata anakoelekea. The same sisi tunatakiwa tumstudy mamba ili sasa tuweze kwenda katika ubavu wake. Ndio hawa sasa Mamba ndio hao wenye soko. Kwa hiyo zile tunazoziona kule, wakati mwingine labda tufanye hivi kwamba price imekuja imeishia hapa, ina dealer alikuwa amebuy. Ukibuy kama hutapata mtu wa kubuy ule mzigo wako, maana yake trade yako itakuwa inaendelea, maana yake mpaka atokee wa kukupokea. Maana yake hii ngoma utalala nayo, utashinda nayo, utaiachaje sasa? Utaondoaje inventory yako? Kwa hiyo sasa, maana yake atakuwa akitafuta liquidity, atakuwa akitafuta counterpart, maana yake mwingine ambayo yuko willing kuweza kubuy. Maana yake sasa atakuwa akilishusha chini, akilipandisha, ama akiliacha likafanywa na wengine, lakini yeye maana yake ana hustle kuweza kutoka. Ulibuy, maana yake utahitaji sasa liquidity. Maana yake sasa hapa tumchukulie huku labda wenye uwezo wa kuchukua huo mzigo mkubwa tumseme ni commercial. Huku tulijifunza kuhusu commercial. Commercial ana sifa ya kubuy pale soko linapofanya breakout, pale price inapo breakout. Kwa hiyo sasa dealer sasa, ili anajua hamuoni hapa, hazioni hizi oda. Tuseme kuna buy stop huku juu, yeye hazioni, ila anajua kwamba huku juu mwenye sifa hiyo, mwenye uwezo wa kuchukua huu mzigo ni mpaka price ifike huku juu, na price inachezea hapa. Maana yake sasa anaweza kalipush sasa kwamba liende huku, ili likishafika huku yeye anasema alhamdulillah, mzigo nimepata wa kulipokea. Kwa hiyo tunachokiangalia ni transferring of risk. Risk imekuwa transferred successful ama risk imefeli kuwa transferred. Risk ya nini? Ya hiyo inventory ambayo dealer alikuwa ameihold, ameiwarehouse hii inventory. Kwa hiyo sasa, je, ataitransfer kwa nani? Maana yake anatafuta sasa maeneo yenye liquidity. Liquidity sio za retail, liquidity za level kubwa kubwa, sasa kama kina commercial sasa, maana yake price itatakiwa ikifika huku, maana yake sasa akifanikiwa kutransfer. Ndio maana kila tukifika kwenye high lazima huwa tutapata mtikisiko wa price kurudi huku chini, maana yake kuna mtu kapumua. Kwa hiyo tunachokiangalia sasa labda kwamba baada ya hii kutransfer risk, price itakuwa na continuation ama price itarudi. Kwa hiyo kila tukifika maeneo haya hapa, tunachoangalia ni kwamba risk imekuwa transferred, imekuwa accepted, waliopewa walikuwa wanaitaka au wamebebeshwa tu, ama transfer imefeli. Kama imefeli kwamba aliipandisha price huku akijua kuna liquidity, lakini hakuna, price inaanguka, tunapata tu shadow. Price ilipanda lakini body zikarudi chini huku, maana yake risk haijawa successful, haijawa successful transferred, maana yake ndio maana imerudi. Kwa hiyo sasa itabidi aendelee kutafuta liquidity ambayo itamnani, lakini ikafanikiwa kutransfer risk, maana yake walioipokea wako willing, maana yake tunapata tu kwamba akitoka kweli kutatikisika kwenda chini, lakini ngoma itaendelea kwenda juu. Mpaka hapo Hasani, kuna swali?
Hamna swali, mwalimu.
Okay. Namuuliza Hasani, Si kwamba namaanisha Hasani mwenyewe, kwamba kama kuna mwingine ni Hasani tu ndio naijua kwamba yuko darasani, najua pia wengine mpo, ila nimetumia tu jina kwamba yoyote yule pale kama ana swali. Kama hakuna swali, ninataka kutazama kipengele kingine, lakini sijui kama mmenotice kwamba sauti yangu haiko sawa. Hata kipindi nilijiforce tu kwa sababu jana sikufundisha, ila kidogo afya inasumbua. Niwaombe tu tuishie hapa kwa leo. Jumatatu tutakuja kuanzia hapa, kwa sababu nikijiforce sasa hapa nitaanza kudeliver chini ya kiwango.